Matukio kama haya yamekuwa jambo la kawaida jijini. Ingawa biashara ya kuuza maji imenoga kwa wingi, kwa wakazi wa mitaa tofauti jijini Nairobi, ukosefu wa maji umewaathiri pakubwa, hasa wakati huu wa kupambana na janga la corona.
Na maji ile imepotea kwa muda wa wiki 3 hivi sasa, karibu mwezi.
Haifai tukose maji kwa sababu tunaambiwa tunawe mikono kila wakati. Sasa tutanawaje mikono kila wakati kama si wenyewe hatuna maji?
Wakazi sasa watalazimika kuvumilia kwa siku 10 zaidi. Tatizo ni hapa kwenye bwawa la Sasumua ambapo maporomoko ya ardhi yameharibu mabomba ya kusafirisha maji hadi jijini. Kampuni ya maji ya Athi ilisema kuwa shughuli za ukarabati zinapasa kukamilika kufikia Juni tarehe 6, mwezi mmoja tangu mabomba hayo kuharibika. Kampuni hiyo inaelezea kuwa juhudi za ukarabati zimeathirika kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, barabara mbovu na hofu ya maporomoko zaidi. Aidha, mojawapo ya changamoto zinazowakumba maafisa wanaotekeleza ukarabati huo ni kucheleweshwa kwa vifaa vya shughuli hiyo. Pia hakuna barabara ya kufika katika eneo hilo, huku wahandisi wakilazimika kukata miti kutafuta njia ya kusafirisha vifaa vya ukarabati. Yote haya yanaendelea huku kukiwa na hofu ya maporomoko zaidi. Mara nyingi taswira ya kazi ni kama hii. Jijini Nairobi, wale wanaouza maji wanafaidika pakubwa. Katika maeneo ambayo yana maji, wenye mikokoteni wanaruhusiwa kuchota maji, lakini lazima walipe na kisha kusafirisha maji hayo hadi mitaa iliyoathirika.
Tuna travel sehemu mbalimbali na hii maji tukitravel juu kuna shida. Watu wengine wanataka maji ndio wako na shida.
Maji nje mtungi wanauzia shilingi 5, wanaenda kuuza 30, wengine wanauza mbao. Kwa hivyo hawana mstandi wa kawaida, mtu ni kulingana na customer yule amepata.
Bwawa la Sasumua husambaza lita milioni 61 ya maji kwa siku jijini Nairobi. Kampuni ya maji ya Athi inasema juhudi za serikali zitahakikisha wakazi wa mitaa Dandora, Kibra, Mathare, Mukuru na Gikomba watapata maji. Lakini licha ya changamoto za kukarabati mabomba ya Sasumua, ni sharti serikali iweke juhudi za kuhakikisha kuwa uhaba wa maji unaoshuhudiwa hauathiri vita dhidi ya virusi vya corona.